Kwanza nimpongeze coach na benchi yake la ufundi kwa ushindi wa leo. Wachezaji anaonyesha very big character. Today we had a number of very sickly players, but they gave their best this evening, and we are happy with the 3 points. The issue of the open window, the coaches will give us their report, but I'm sure that there's one or two places where we'll want to strengthen our team. You know that Yakuba is injured for a long period of time. Shomari is out, also injured. So there's a number of injuries that will force us to recruit some of the players. Yes, it's true that we engage some of the players for the mini window. So we'll make announcements very soon. Yes, I can confirm that we are talking to some of the players. We'll make some changes for the coming second half of the season.
Dennis Nkane from Biashara United, Sure Boy, Azam FC. Ni kweli ni wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans?
Tumepata mazungumzo na wachezaji wengi. Maybe some of those that you mentioned are there, but tumepata mazungumzo na wachezaji wengi. Tutaona by the end of the season wachezaji wapi tutawachagua.
Na kulikuwa kuna taarifa za mchezaji kama Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Young Africans. Ni kweli kwanza atajiunga na Young Africans na uhitaji wake mwalimu anamhitaji kwenye kikosi?
Young Africans is very proud of the players that we have currently. As I said to you that the window period is opened. We'll look at a number of players. So whoever is available, we will engage. And as far as I'm concerned, the player we're talking about is contracted to his player. We must respect FC Berkane, where the player is playing. We must respect the club is contracted. So we cannot talk about other people's players. So yes, we are engaging with some of the players. We'll see before the end of the season. I mean, before the end of the mini window, who are we going to bring on board?
Okay, tukushukuru sana Senzo.
Karibu sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.